Sasa ole wako ulete komwe lako hapa na kugonga mpaka unajisikia wenda wazimu.
Ulijisikiaje kwanza kwa mara ya kwanza baada ya kupigiwa simu kwamba umeshinda gari aina ya Toyota ST kutoka PMBet?
Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli, kitu nimeamini mimi ni kweli, mimi mwenyewe nilijua ni mchongo wanapeana watu, lakini fikiria kutoka Dar es Salaam mpaka Igunga huko.
Kama ambavyo alipatikana Bana Mohamed Jafari, basi na wewe unaweza ukapatikana hivyo hivyo. Sehemu ni moja tu, www.pmbet.co.tz.
Kwani wewe una tatizo gani eh? Haya sawa, tuseme kusoma hujui, hukupelekwa shule, hata picha huoni eh? Mtu niko najizungusha hapa, napeleka kiuno huku huku. Jamani, kweli unanikwepa, unaenda kuangalia TV. Leo ndio unaona TV nani? Mimi nilitarajia eh? Mtu nimeenda saruni. Hebu niangalie kwanza, nione hata huruma. Nimeenda saruni. Ulishawahi kuniona hivi? Eh? Nimevaa vizuri, wengine wanavunja kabati, mimi nimevunja beseni. Pia huoni jamani? Eh? Hafu unaangalia kule. Eh? Unaniangusha. Eh? Au mimi nina kasoro gani jamani? Mzigo wote huu hapa. Kwani hunioni jamani? Eh? Au kosa langu ni lipi? Eh? Watu mjini huko hii mizigo wananunua, lakini mimi ninao. Unaniangusha nani? Alafu mimi nilitarajia utanikaba uning'ang'anie uamke hapo unikabe eh? Lakini wewe unapeleka macho kulia, wewe unapeleka kushoto. Kweli nani? Mimi nimekurahisishia eh? Nimeshajileta. Nilitarajia unagusa, mimi naachia, tunaenda kule. Sasa unaferi wapi? Mbona wanaume wenzi hawako hivyo eh? Au utakuwa una tatizo eh? Maana wanaume wa huku mimi nachojua, wangeniona tu hivi, tayari kashakurukia, hawaiachi hii mizigo. Lakini wewe tu umekaa unanikodolea macho. We vipi?
Hivyo nadhani kila mwanaume yupo hivyo unavyofikiria. Ha? Na kama unahitaji wanaume, wapo wengi sana huko mtaani. Si uende huko?
Sasa kwani wewe mbona unawasukumia wanaume wa nje? Kwani wewe sio mwanaume? Wewe una shida gani? Eh? Unajua kabisa mimi nikishakaa humu ndani nimekaa ni kama mfungwa tu. Nikienda dukani mama yuko nyuma, nikigeuza jicho kulia mama yuko nyuma, nawezaje kuwapata? Hafu isitoshe wanaume wa huku si unajua wanakula maubwabwa mafuta mafuta, mimi siwawezi. Niliposikia unatoka kijijini moyo kaenda pu, nikasema hapa nimepata kapumziko ka moyo. Sasa na wewe nani sasa unaanza tena kunichenjia jamaa, unabadilisha gia hewani, nitakufa mwenzio. Nihurumie mwenzio, nakaa humu ndani, si unaona nakula tu mavyakula yenye mafuta, unafikiri mimi nitafanya nini? Nikusaidiana, nisaidie tu.
Ah. Kwa hiyo unataka na mimi uniambukize hayo maradhi yako. Eti? Au unajua kwamba mimi sijui kwamba wewe unaumwa?
Kuhusu kuumwa, ni kweli nilikuwa naumwa, nilikuwa nina homa na tumafua kwa mbali, lakini nikanywa zangu nani mwarobaini safi, mafua yakaenda na upepo. Au nataka nikuoneshe? Hamna kitu. Halafu ulisikia wapi wa Afrika tunakufa na mafua wewe? Eh? Yaani wewe ufananishe mafua na ishu muhimu kama hiyo jamani, si utachekwa? Unaniangusha bwana.
Hivi Unadhani wewe binti utanipata mimi kirahisi kama hivyo eti? Hebu katafuta kufa naye.
Ye baba we, ye baba we, huu urefu weusi kakidari. Ana vitu vyangu kabisa. Humu ndani wataniua, watanifukuza. Na kuanzia leo huyu ndo baba mwenye nyumba wangu. Nikipika minofu minofu yote nampa yeye. Hawa watakula wanakojua.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia, wajuaji na wapumbavu.
Sasa hizi
Salama.
Salama Shemu.
anaendeleaje sasa?
Ndio hivi tangu asubuhi ajisikie vizuri.
Aliweza kula chochote?
Kidogo sana.
Kuna huduma yote ya kwanza ambayo mliweza kumpa tangu alivyo change hali yake?
Nilimpigia dokta akasema ni mtoto anageuka. Kwa hiyo ni kawaida.
Okay. Sawa. Sasa nilikuwa naomba kidogo nafasi, nilikuwa nahitaji kuwa na ukaribu naye pia, kuna vitu vingine tuzungumze.
Sawa.
Unajisikiaje? Sawa. Pole. Naelewa hali yako ambayo inakusumbua kwa sababu pia najua ni mara yako ya kwanza hii kushika ujauzito kama hivi. Ukiangalia na umri wako na muda ambao umefikia, kwa lazima uwe na uchovu, lazima uwe na hali ambayo sio ya kawaida. Lakini hata hiyo hali ya kuzunguka kwa mtoto kubadilika badilika, it's obvious huwa inapelekea mtu kutokuwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo utakaa tu sawa mama, sawa. Lakini pia kitu kingine ningetaka tuzungumze, nilikuwa nafikiria wewe urudi nyumbani kwa muda.
Manyanya, nirudi nyumbani? Sasa mimi naenda nyumbani kufanya nini? Mimba yenyewe ndo kwanza na miezi 7. Mimi mbona sitaki kuwa mbali na wewe.
Nikisema hivi ninamaanisha kuna namna wewe hauwezi kunielewa na siwezi kukuambia kila kitu kwa muda huu. Sawa mama? Mimi mwenyewe natamani sana kuwa karibu yako, wewe unajua. Nakumisi mno. Lakini kwa hatua ambayo nimefikia sasa hizi, kwa mambo ambayo nayapitia sasa hivi, akili yangu iko too frustrated. Nitakudanganya ukiendelea kubaki hapa. Lakini hata kwa afya pia you need to be there, kwa sababu kule kuna watu wazima watakuangalia kiurahisi, watakusaidia katika hali yako hii, tofauti na ukiwa hapa na wadogo zako, hao wenyewe bado hawajui chochote kuhusu hali uliokuwa nayo. Kwa hiyo kiusalama zaidi lazima uende kule, lakini kwa utulivu pia. Mimi I need to be alone for this moment. Njoo karibu yangu kwanza. Mimi naamini unajua vizuri kama nakupenda na itaendelea kubaki hivyo kama ibada kwangu. Mimi ni muumini wa penzi lako. I will always be there. Na naomba uelewe pia, wewe ndio amani Wewe ndio faraja na furaha pekee uliobakia katika moyo wangu na maisha yangu. Please be safe. Nenda, lakini utarudi mamangu. Okay?
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Tamu tamu, tamu tamu. Dunia, ino dunia,
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
ino dunia.
Vai kama Vai. Karibu mrembo. Karibu.
Wewe umenihitaji mimi?
Nimekuita jina lako Vai. Tena nimekupendelea. Nimekuita mrembo.
We kaka. Hivi una utani na mimi? Eh? Unanijua mimi wewe? Umepata wapi confidence ya kuniita Vai tena mrembo majina ya ajabu ajabu, unanifahamu? Au unasikia tu watu wananiita Vai Vai basi na wewe unaniita tu unavyojisikia Vai Vai wewe. Hapa kote mimi wananiita madam. Sijui unanielewa? Alafu mtu akikuheshimu jiheshimu. Huwezi ukaniita mimi kama unamuita sijui nani, unaniita majina yako ya ajabu ajabu. Naomba tusizoeane. Yaani kama unavyoniona ninavyopita nione hivyo hivyo, kwa sababu sijawahi kumvunjia heshima mtu na mimi naomba niheshimiwe. Sijui unaelewa eh? Wewe kama huna cha kuzungumza na mimi usinifanye unanijua. Niache nipite na mambo yangu, endelee na mambo yako, sawa? Sitaki mazoea na wewe na wala sitaki kujuana na wewe. Na sio wewe tu, ni mtu yeyote yule. Ndio maana wewe niko busy na mambo yangu, sawa?
Wewe unajiheshimu? Nakuuliza hivi Violet, unajiheshimu? Alafu kitu ambacho ufahamu hapa mtaani kote unanuka. Yaani unanuka. Kila mtu anafahamu udhaifu wako. Kama kwa ungekuwa unajiheshimu, usingeenda kutembea na yule bodaboda mwenzetu. Tena amekutumia sana. Na kibaya zaidi, amesema una maajabu yote yale. Yaani kitandani upo kama gogo tu. Sasa ndo utasema unajiheshimu? Na mimi nilivyokuona umekuja hapa, nilihisi moja kwa moja leo naenda kujipigia tu. Hivi wajionaje? Unajiona special sana eh? Unavyopita pita hapo, unaingia getini kwako, kwenye geti nini, biashara biashara zako, wajikuta uko juu sana, si ndio? Kitu ambacho ufahamu, akija mtu yote mgeni yule katika hichi kijiwe, labda ndo atakuona uko juu sana. Lakini kwa sisi hapa tunakuona wewe ni wa kawaida sana, tena wa mwisho kabisa. Wewe si waga unampaga mshikaji wetu kila baada ya muda. Eh? Na safari tulipanga tukakupiga mtungo sisi wote hapa maskani.
Vai. Ndio umekasirika au? Mimi nakupeleka bure, sihitaji pesa yako. Vai.
Karibu. Sasa nilikwambia mimi sina mambo mengi. Ni hela yako tu. Unaweza kupata huduma yoyote unayotaka.
Mbona kuna harufu kali sana? Wewe umeniambia kwamba ndani hamna mtu.
Mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani humu ndani nilikuwa peke yangu, sio hata kaingia saa ngapi. Mungu wangu. Ili nini tena? We kipepeo.
Kipepeo. Kipepeo. Ngongo ngongo. Wewe ni kama nipe ibadani hapa au? Unataka nini?
Jamani. Yaani mtoto mdogo unaamini uchawi.
Mchawi nimemloga bibi yako? Hapa najisafisha. Kwa sababu hata matajiri wenyewe sio kama anatajirika bure. We vipi wewe mwana kwa mambo ya kishamba? Hivi unaona leo ndani tunavyopishana pishana tunajambiana jambiana tufanye jambo la msingi? Eh? Mjini shule. Usifikiri hata matajiri waliofanikiwa kwamba wamekaa kizembe. Wamechangamkia fursa. Tena fursa zenyewe ndio hizi. Sasa endelea kukaa kuamini kwamba ni uchawi. Utakufa maskini. Mjini nyota. Hivi unafikiri usiposafisha nyota utaishije mjini? Au watu wote waliofanikiwa wamesafisha nyota zao. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona magari, majumba. Sasa endelea kukaa hapo hapo kuamini kwamba huu ni uchawi.
Ah, sawa. Utajua mwenye na uchawi wako. Mtoto mdogo mshirikina. Nipishe mimi na mgeni nimekuja naye.
Unasemaje? Tena bora umejileta mwenyewe. Hii wiki nzima sitaki nisikie masuala ya wanaume humu ndani. Kama mnataka kufanya mambo yenu, kamalizaneni huko, mkija hapa muwe safi. Sitaki mniharibie dawa. Shachoka maskini mimi.
We nini kipepeo? Nipe kama dakika 10. Mimi mtu nishakuja naye nitampeleka wapi sasa?
Tena wewe naona kama unielewi eh? Sasa ngoja nikamfukuze mwenyewe. Bwana mwenyewe ndo huyu. Ha? Yaani mimi nikajua umeleta bwana wa maana, ana mwili kidogo na mafuta mafuta, kajaa, kumbe mtu mwenyewe huyu. Mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma. Hapo ukimwangalia mfukoni hata 50 hana. Namjua vizuri sana huyu mtu. Haya, kabla hujaniharibia siku toka nje. Toka nje.
Kipepeo, sasa mbona tunaharibiana, ndo mambo gani hayo?
Haya, we mbaba, toka nje. Katafuteni gesti hata vichakani mkitaka kwenda nyie nendeni. Sitaki kuwaona ndani. Sitaki janaba. Si unanielewa? Haya, nje.
Weka. Ndo anaondoka huyo.
Wewe.
Sasa mambo gani haya? Tunaenda kuharibiana riski. Wewe unataka mimi nikale wapi?
Hiyo riski nuksi. Toka utoke kijijini uje mjini ni kiasi gani cha pesa ambacho umeingiza? Kama sio hizo 500 buku buku 5. Eh? Kaa na mimi vizuri. Hiyo nyota tayari ishachafuka. Inabidi tuingie humu ndani tujifukize nyota iwake. Inabidi tupate madili makubwa makubwa sasa hivi. Sio kaza kulilia 5,000. Si unanielewa? Haya, vua baya yako tuingie ndani tukajifushe.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo.
Kama kawaida yetu tumekuja kutoa gari.
Kabisa kwenda kwa mshindi wetu kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus. Ni mchezo gani hasa ambao unaipenda kucheza mpaka ambao unaamini wewe umekupa ushindi huu?
Ni wa casino fruit cocktail. Mara nyingi nyingi inanipa 200,000, 300,000, 400,000, ndio maana huwa naupenda na naucheza kila mara.
Ukianzia na shilingi 500 peke yake kwa kuspin slot yoyote ile ya casino, basi unaingia kwenye promotion hii. Website ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz.
Manyanya, sasa hizo hii barua ya wito imetoka Baraza la Usuluhishi.
Hivyo mwanamke unatafuta nini? Unataka nikufanye nini? Labda utanielewa. Yaani umeshatoka hapa tena, umeenda paka huko, umeyapeleka kwenye hilo baraza la usuluhishi. Ah, mimi niende huko kasuluhishe nini? Aliyekuambia kwamba mimi nina mpango wa kuendeleza hii ndoa tena humu ndani tuishi pamoja ni nani? Violet, mbona unatafuta matatizo, unataka nini na mimi lakini? Mimi sikutaki na siwezi kuishi na wewe tena. Huko mimi nikafanya nini sasa? Yaani mimi nafikiri umekuja hapa umeniita labda kwa sababu unataka nikupe hela kwa ajili ya kuandaa safari yako urudi nyumbani. Unataka nikufanyie mpango wa kusafirisha urudi kwenu. Unaambia masuala ya usuluhishi. Mimi nikasuluhishe nini tena? Nakutaka wewe mimi nikae na wewe hapa ili iweje sasa? Na watu wa baraza huko kama wao wanahisi kabisa wanaweza kusuluhisha vizuri ndoa za watu, kwa nini usuluhishe za kwao huko? Wakae na wake zao huko. Na wao pia wake zao wana behave kama unavyo behave wewe, kwamba wanatoka huko wanaenda kufanya malaya huko na wanaume wengine, alafu warudi wasuluhishe wakae waishi vizuri. Ni rahisi kiasi hicho? Siwezi kuishi na wewe, narudia tena, sitaki. Siwezi kuishi na malaya. Na hata wakisema niende huko sawa, tunakaa tuna discuss, tunasuluhisha, narudi hapa, naishi vipi? Sina hisia na wewe, sikutaki, mwisho wa siku nitakupiga nikuue ufe tu nipate kesi. So nikae na wewe ndani naishi na wewe nini sasa? Sitaki unafiki Violet. I'm very serious sasa hivi. Siwezi kuishi na wewe, sitaki. Na hakuna mtu yoyote, yoyote, si kwenu si kwetu, yoyote ambaye anaweza kasuluhisha hili swala liishe. Hakuna. Sibadilishi msimamo wangu na sikutaki. Lete hiyo karatasi. Lete. Nenda. Swala la baraza usuluhishi. Kadiscuss wenyewe. Uliwaambia kama wewe ni malaya unazunguka na wanaume wote huko mpaka ndoa imekushinda? Uliwaambia? Nitakusuluhisha nini sasa? Nenda kusuluhisha.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea.
Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.